Inaonekana hawa vijana wawili wanaijua hii bahari vizuri. Manake alright. Haya, event iliyoisha. Tunaomba event number 5, 16 to 20 years, waende kwa marshalling table, kisha na number 6, 21 to 30 vile vile pia wafuate, na 31 to 40 waweze kuwafuata ili tuokoe wakati. Na hiyo ilikuwa ni event number 4, 13 years to 16, 1 kilometer, open water.
Angalieni hapo pole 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 hapo. Wasema muangalie hao.
Event number 5, 16 to 20. And then event, wale wa event number 6, men, 20 to 30, 1 kilometer. Please mwende kwa marshalling table. We are still waiting for the winners list tuweze kuwataja. And then kila mtu ambao ameparticipate lazima atatoka na certificate ya kuappreciate katika kuwa pamoja katika mashindano ya huu mwaka. Aquatic Sports Awareness, hawa wa Fort Jesus Channel hapa Mombasa, wakiongozwa na chairman Omar Swale Mohamed, kisha na secretary wetu Twalib Ali Yusuf, ambapo huu ni kocha aliyefanya mafunzo katika Kenya National Swimming Team kutoka 1996 mpaka 2002. Hawa ndio wanaweka hii mikakati ikiwa sawa pamoja na other committee members wa Aquatic Sports Awareness kuhakikisha kuwa mambo yanakuwa safi. Vile vile pia Mombasa County Government, tuko na wadhamini kama Mombasa Maize Millers, wanasema unga ni taifa. Tuko nao washikadau wengi sana na tuliwaambia tutawataja kadri muda unavyokwenda. Haya, hivi sasa ile event iliyoko ni event number 5, 16 years to 20 years, 1 kilometer, open water. Nimeona hapa na wachezaji kutoka klabu mbalimbali Mombasa Aquatic. Nimeona klabu ya Blue Ocean Swimming Club, kuna wakilishi wa community, Octopus Swimming Club, yani Kenya Navy Club pia, na Mombasa Aquatic Swimming Club. Hawa ni washindani katika hizi klabu za hapa hapa mji wa Mombasa, na ni jambo muhimu sana. Na ngoja tu nipewe clarification katika ile orodha ili pia niweze kuwataja wale ambapo watakuwa wako katika mchuano wa leo.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.